Nikiingia kwa mada ya watu hapa ya sijui Gladys Wanga na Raymond Omollo. Mimi nataka niambie jamii yetu, nataka niambie jamii yetu ya Wajaluo kitu yenye mko nayo.
Raymond Omollo kuna pale anaenda.
Unajua kuna watu wengine wametoka sijui Kisumu, sijui Siaya, wengine Migori. Wanajua Migori kushinda, wanajua Homa Bay kushinda hata wenye wamezaliwa hapo. Bwana, kila mtu ajue ya kwao. Wao ni masangwenya. Wanataka tu kusangwenya ndio wajue venye wanaitwa kwa tebo. Sisi tumezaliwa Homa Bay na sisi bado tunatoka Homa Bay na bado tunaenda Homa Bay, lakini unauliza mtu unajua hata pale stadium ya Homa Bay iko? Hajui. Na nakuambia venye Wanga hafanyi kazi. Mimi wacha niwaambie, nawaambianga kila siku hapa. Gladys Wanga, ukweli kuangalia wakati wa huyu jamaa anaitwa Cyprian Awiti, ukweli Homa Bay, ukiuliza maendeleo Cyprian Awiti alikuwa anakuambia ukitaka maendeleo unataka nifanye maendeleo hadi kwa nini ya mama yako.
Kuna area hata Cyprian hakuwa anajua.
Alikuwa anasema hivyo. Lakini ukiangalia saa hii ndio mnasema Gladys Wanga anaiba, sijakataa. Kuiba lazima mtu aibe. Lakini at least hata yeye amefanya 1 2 3 amefanya. Lazima inaonekana hata kama ni kidogo. Wewe unasema Gladys Wanga hafanyi kazi. Lakini wewe ukiangalia gavana wako wa Siaya, hata roundabout iko. Roundabout inatoshana na hii microphone. Lakini mdomo ni ha.
Yawa. Na hakuna stima.
Na hakuna stima. Stima ina mwenye amesimamia stima anatoka Siaya. Lakini ukienda kwa Siaya stima itaweka kwa mahindi. Stima itaweka kwa mahindi, watu wamepotelea Nairobi wakakaa kwa mabungalow. Wajajenga at least mimi naomba niende nijenge, wananitusa ati mimi naomba omba. Tafadhali mimi naomba naenda kujenga. Wewe hata ndio uko na pesa umejenga. Stima itaweka kwa mahindi ama stima itaweka kwa bahari?
Wanalala sena.
Wewe uko na viatu unatembea, umetafuta wasichana wa Kikuyu wale matako kubwa kubwa wale warembo wamepaka makeup. Oh, umepotelea hapa. Ati ukienda kwenyu unaingia kwa viatu, unaenda kwa viatu. Tu unarudi una viatu. Ndugu yangu mkuwe na akili my friend. Tukuwe na akili. Mimi nataka niwaambie viongozi wetu wa Wajaluo, venye mtu amesema hapa, viongozi wetu wa Wajaluo anaweza kukusaidia akisikia Kidero amekufa, anaulizanga Kidero huyo sanduku inamtosha ni pesa ngapi? Anatoa. Lakini wakati uko mzima hawezi kusaidia. Ndio kwa sababu unapata sisi Wajaluo kizungu tunaongea na kazi tunatembea na vizungu kwa mdomo, kwa sababu viongozi wenye tunachagua wale ni viongozi wanaenda kutetea tumbo yao, waende kutetea tumbo ya Wakenya, ya Wajaluo.
Yawa.
Ndio tunajaribu kusema hivi, this time hakuna kushika mkono ya mtu. Raundi tunakuja kama hukufanya kazi, wewe unaenda kukaa Migingo. Hakuna kuna kufanya, oh, hakuna. Mimi nataka niambie Raymond Omollo, kitu mnang'ang'ania ni Gladys Wanga. Mkae chini mtuambie mnang'ang'ania nini? Kwa sababu sisi Raila alikuwa ameweka Wajaluo pamoja. Hatutaki mtu atatugonganisha na Mjaluo mwenzetu. Mimi siwezi tusi Gladys Wanga na siwezi tusi Raymond Omollo kwa sababu wao ni viongozi wangu, natoka Homa Bay. Wewe mtusi tu kwa sababu wewe unatoka Siaya. Mimi nataka niambie Raymond Omollo, ulipatiwa kazi, fanya kazi. Nataka nikuulize Raymond Omollo, nasikia unasifiwa. Umepeleka maskari, maskari wangapi wameandikwa? Wajaluo wangapi wameandikwa maskari? Kama umeandika hiyo ni mzuri, lakini tuseme tu Raymond Omollo ni mzuri na hakuna askari hata kwa boma yenu, hata askari mmoja. Askari mwenye ako kwa boma yenu watchman.
Alipeleka tournament football.
Yawa.
Tournament tunakula tournament.
Tournament football.
Tournament ni nini? Eh? Mimi nataka niwaambie kitu moja. Sisi tunataka viongozi wenye wanapatia watu kazi. Hatutaki viongozi wenye wanataka hawatupatii kazi. Hiyo hatutaki. Hapa Nairobi tulikuja kutafuta. Na kila mtu alikuja Nairobi na mission yake kutafuta, usirudi kwenye na mkono tupu. Ulirudi na patipati na unarudi na patipati. Hiyo ni ujinga hali ya juu. Ni wakati wetu pia tuangalie viongozi wetu. Sisi mwenye tulikuwa tunafanyia kazi for free alikuwa Raila Amolo Odinga. Sasa hii kama huna pesa, enda ukae kwa mlango mama yako.
Yawa.
Sasa hii hakuna. Unasangwenya, hata sisi tunasangwenya. Hakuna kitu ya bure sasa hii. Mimi nataka niambie Gladys Wanga, wewe ni gavana wangu. Kaa chini mjue venye mnaweka watu pamoja. Mambo ya kupigana mnatoka nini kaunti moja, hiyo ni ujinga hali ya juu. Mkae chini msikizane, mambo ya vita muachane na vijana wetu. Usiweko kwa moto wewe unatusi Gladys Wanga hapa, unatusi Raymond Omollo hapa, na kesho unapata Raymond Omollo amekaa na Gladys Wanga unacheka. Na wewe mwenyewe umekaa hapa, wewe hata huwezi kutana na Gladys Wanga ama huwezi ona Raymond Omollo. Wewe ni kumbavu ya hali ya juu. Wewe mwenyewe unatamani hata ushike 50 bob ni ngumu. Bwana kutumia, wacha kutimuka kama kondom. Mwanasiasa kama amefanya makosa, muaddress mzuri, wacha kumtusi. Huyo ni kiongozi wako. Siku moja mnaweza patana pale akukimbize siaka. Hiyo nyingine hujaiona, ni utaingia Migingo. Mimi naomba majamaa tukue patient.
Wakenya tukushikeni kura, usipige 10 bila break una kura, useme one time una kura. Mimi naomba tushikeni kura 2027 tujue ajenda kupeleka watu nyumbani. Asanteni.